Mpaka pale Yesu alipo tayari. Msiniletee shida na serikali. Jambo moja zuri na la pekee. Sio kweli kwamba Yesu hakuwaona hao waliomleta mgonjwa tangu akiondoka nyumbani. Maana Yesu naye muamini mimi huwa anaona tokea mbali, maana yeye ni Mungu. Sema amina. Na hivyo hata walipokuwa wanaanza safari Yesu aliwaona. Hata walipokuwa wanatembea na mgonjwa Yesu aliwaona. Hata wanapohangaika kutoboa dari Yesu anawaona. Hata wanapomshusha yule mgonjwa Yesu anawaona. Ndio maana Biblia haiandiki kwamba Yesu akainua macho juu akaona mtu akishushwa, maana alikuwa anaona, huwa yeye anaona. Baadaye Yesu akashangaa, hashangai maana alijua. Yesu akamkuta yule mgonjwa yuko mbele yake, na Yesu anatamka, nisikilize. Akasema hivi, mwanangu, au niweke vizuri, alipoona imani ya yule mgonjwa akasema, mwanangu, umesamehewa dhambi yako. Hamna, hakusema hivyo. Biblia inasema alipoona imani ya wale wanne, ndilo lilikuwa fungu letu kuu. Alipoiona imani yao, sio imani yake, imani ya waliomleta, sio imani ya mgonjwa, imani ya washiriki wenye roho nzuri, sio imani ya mwenye dhambi. Akatamka, mwanangu, kwa sababu ya imani ya hawa ambao hawahesabu makosa, wanatafuta wema, wana rehema, wana neema, wamekuleta ingawa wewe ni mwenye dhambi, mtu wa hovyo, lakini hawajakuhesabia dhambi zako, wamekuleta. Alipoona imani yao, ndio akamtamkia mwenye dhambi, mwanangu, umesamehewa dhambi zako. Alipoona imani yao akatamka, mwanangu, umesamehewa dhambi zako. Mwanangu, umesamehewa dhambi zako. Jioni ya leo Yesu anatamani amtamkie mwenye dhambi fulani, mwanangu, binti yangu, kwa sababu ya moyo niliouona wa Wanakasulu, moyo wa rehema, moyo wa neema, moyo wa kutowahesabia wenye dhambi dhambi zao, mwanangu, binti yangu, lakini umesamehewa dhambi zako.
Kisa kimesimuliwa cha kweli cha binti mmoja ambaye alikuwa amebatizwa, na baada ya muda ambao haukuwa mrefu sana, baada ya mwezi mmoja miwili, akawa hajahudhuria tena kanisani. Na kwa bahati mbaya huwa tunachelewa kugundua kwamba watu hawaonekani tena kanisani. Siku alipogundua, kulikuwa na kikao cha wanaita mambo ya washiriki, tunahitaji jamani, wanaita kwamba matatizo, si kwani wanaita matatizo ya washiriki, lakini wanapitia majina na kuangalia juu ya hali ya kiroho ya washiriki, labda wangeita hali ya kiroho ya washiriki. Wakaja wakafikia jina la huyo binti. Walipolifikia jina la huyo binti, wakaanza kuulizana, yule binti jamani anafanania hivi, yuko hivi, yuko hivi, yuko hivi, mbona hatumuoni siku hizi kanisani? Mzee mmoja wa kanisa akapendekeza, akasema ninamfahamu shemasi anayeishi kule mtaa, kwenye mtaa anakotokea, ngoja nimuulize. Akatoka akamfuata, akamuuliza, yule binti anafanania hivi na hivi, hata jina wajui vizuri, hiyo vipi siku hizi mbona hatumuoni kanisani? Yule akasema, unaulizia nini? Lile libinti ameshakuwa lile libinti limeharibika. Mimi naishi jirani naye, ameharibika kiasi siku hizi. Sio tu haji kanisani. Wewe unasema habari ya kutokuja kanisani, limeharibikiwa siku hizi, lina limwanamme linakwenda kwake jioni, linalala kwake. Si unajua hajaolewa? Hajaolewa, lakini linalala kwake, asubuhi linaondoka, wala halina aibu tena, linaondoka kumepambazuka. Jamani, sasa sikiliza, wanasema neno la Mungu linasema kwa watu wawili ushahidi huthibitika. Kwa hivyo tutafute mtu wa pili, aende naye akaone haya anayeyasema huyu, tusichukue neno lake. Wakatafuta mtu wa pili, na yule jirani wa huyu binti akaenda naye, wakaenda kwake. Mzuri alikuwa anaishi pembeni mwa njia, wakawa kwake kweli, wakiwa kwake saa za jioni kidogo kuliko sasa, wanaona mtu fulani anapita, wanamsindikiza kwa macho, wanamsindikiza, wanamuona anaingia kwa yule binti. Wakakaa asubuhi, yule akalala pale ili alete ushahidi wa kweli. Asubuhi wakasimama tena, mwenyeji wake anamwambia ngoja ngoja, asubuhi utamwona, limelala huko, asubuhi utaliona likitoka. Wakamwona huyo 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 huyo, wakaleta habari kwenye baraza. Jamani, tunasikitika kuwaletea habari hizi, lakini hata tukisikitika haisaidii, maana ni za kweli. Tumeona watu wawili kwa macho, kwa ushahidi wa watu wawili neno huthibitika. Macho yetu haya, watu wawili, macho manne. Tumemwona akienda, tumemwona akitoka. Mwenyekiti wa baraza akasema, kwa ushahidi huo tunahaja kupoteza muda. Tena akaongezea akasema, hatuwezi kukaa hapa kanisani na watu ambao walishakufa. Wakishakufa huwa maiti zinapelekwa mochwari, na sisi mochwari yetu ni kufuta. Kanisa ni hospitali, sio mochwari. Futa. Wangapi wanaokubali kwamba aondolewe ushirika kwa sababu ya huo ushahidi uliotolewa? Wakasimama kwa vidole, wengine vya miguu, aondolewe. Karani wa kanisa waleta mbele ya baraza la mashauri, lakini itasaidia nini? Karani wa kanisa, andika barua. Shemasi wa kike, wewe na wewe na mzee wa kanisa, mpelekeni barua mkono kwa mkono, ajue amefutwa ushirika. Wakapanga siku, wakaenda, wanafika kwa yule binti. Sikiliza, hodi.
Binti wa watu anatoka, hata amefunga kanga kanga tu, amejifunga makanga, alafu akaja akafungua mlango. Karibuni wageni, karibuni, karibuni ndani, karibuni, karibuni kwenye viti. Asante, asante. Na barua yao wameiweka kwa pani, kama sio kwenye mfuko wa koti. Sasa tumetumwa na baraza la kanisa. Huyu ni mzee wa kanisa, huyu ni shemasi, huyu ni shemasi, na tuna ujumbe maalum ambao tumetumwa tukuletee. Ile binti hajui ujumbe ni wa nini, hana habari, maana hakuna shemasi aliyewahi kumtembelea, kwa hiyo hajui. Ile binti akamwambia, namshukuru Mungu mmenitembelea. Kabla hamjanipa huo ujumbe, naomba kidogo tuombe. Omba tu, omba tu, omba tu. Binti anaomba, asante Mungu wangu, wewe ni Mungu mwema. Yaani Mungu ulivyo mwema, hata watu wa kanisani kwangu leo umewakumbusha waje wanione. Mungu wewe ni mwema sana. Maana angalia Mungu ulivyo mwema. Nimeugua hapa mwezi mzima, hata employer wangu, mwajiri wangu akanilipia daktari, akawa anakuja jioni ananitibu, anarudi tena asubuhi ananitibu. Leo kanisa langu limenikumbuka, hata ile zaka na sadaka ambayo nimeshindwa kuipeleka kwa sababu ya kuugua sana, watanisaidia kuipeleka. Baba nakushukuru, maana upendo wa kanisa langu ni mkubwa, hata wamenikumbuka, wamekuja kunitembelea. Wabariki. Amina. Laiti binti ungejua, laiti ungejua walicholeta. Kumbe yule waliyemuona anaenda ni daktari, anaenda kutibu jioni, alafu hawasubiri. Wangesubiri subiri, wangemuona akiondoka. Waliyemuona asubuhi ni daktari alienda mapema, maana huwa wanawahi, hawakumuona akienda, wanamuona akitoka. Wakaunganisha, alienda jana jioni, ametoka asubuhi. Futa, futa. Hajatembelewa, hakuna aliyekwenda kumtia moyo, hakuna aliyejua alikuwa mgonjwa. Futa, futa. Ninamfahamu mshiriki mmoja alinililia, sitaji ni wapi. Anasema, Pastor, nimefutwa kwa njia ya simu. Kwa vipi? Anasema mzee wa kanisa aliinua tu simu. Naongea na fulani. Ndio mzee wa kanisa, shikamoo mzee wa kanisa. Acha habari ya shikamoo. Sikiliza. Nataka ujue kwamba baraza la kanisa limekufuta ushirika na hata sadaka na zaka zako hazitakiwi. Umeenda mbali hivyo, zaka na sadaka wewe ndio unaeletewa. Unazikataaje? Asimletee Mungu wake. Wewe ndio unayemhukumu. Wako watu wameliacha kanisa hili. Yule binti niliyesema kisa chake, kama sio Roho Mtakatifu angeliacha kanisa. Maana ametendewa kikatili, kikorofi. Mtu unamfuta ambaye hata hujamtembelea. Ameugua, hakuna aliyejua, hakuna aliyekwenda kumuona. Tunakaa kufuta, tunakaa kuwafuta. Ipi kweli tunapowafuta na Yesu anawafuta? Na mama wetu anasema baraza la kanisa linapofuta likae likiwa na majonzi kwa ajili ya kumpoteza huyu kondoo wa Mungu, na wachaguliwe watu wenye hekima wa kwenda kumuona na kumuelewesha kwamba hatukuondoi kwa sababu tuna hasira na wewe, tunakuondoa lakini bado tutakutembelea, tukutie moyo, urudi tena, ufanye upya ushirika wako na Yesu Kristo. Kasulu mnawafutaje? Yesu alipoona imani ya wale watu wanne, alipoona imani yao, akamwambia yule mwenye dhambi. Narudia, alipoona imani yao ya wale washiriki wanne, akamgeukia mwenye dhambi akamwambia, mwanangu, kwa sababu ya imani ya hawa umesamehewa dhambi zako. Hata jioni ya leo Yesu anatamani amsamehe mtu fulani dhambi, Lakini kwa kuona jinsi sisi wenyewe tunaodhani tu watakatifu sana tunavyochukuliana na hao wenye dhambi. Je, utakuwa na huruma nao? Je, utakuwa na rehema nao? Baba na Mungu mwema, wewe ungehesabu wingi wa dhambi zetu, hakuna hata yeyote kati yetu ambaye angeendelea kuwa salama. Ni kwa sababu ya wingi wa rehema zako. Tusaidie hata sisi kuiga tabia yako. Tuwapende, tuwahurumie wenye dhambi. Tutambue ya kwamba unawapenda wenye dhambi ndio, lakini bado unawathamini na unatamani uwarudishe nyumbani, wakae nyumbani, maana ndio mahali pao. Tubariki jioni ya leo, na jua linapokwenda kuzama, neno lako lizame ndani ya mioyo yetu, na Roho yako Mtakatifu afanye liendelee kupiga mwangwi siku zote katika maisha yetu, hata Yesu atakaporudi utukaribishe katika makao yale ya amani, katika jina lake Yesu Kristo, amina.
Makambi mtaa wa Kasulu 2022.
Nitakwenda kwa nguvu za Mungu.
Kama vile ambavyo somo la mchungaji na Daktari Godwin Lukundali lilivyotuelekeza, imetupasa kuwafikia watu na si tu kuwajadili namna ya kuwafuta kwenye mabaraza kabla ya kwenda kuwafikia. Basi asante sana mchungaji, na Mungu akubariki kwa vile ambavyo ameamua kukutumia.
Lakini pia Mr. Paul ametufundisha ni kwa jinsi gani pale Mungu anapotuonyesha wema wake pia tuzidi kurudi kwake na hatimaye tutakuwa wema zaidi, na makosa yetu yaliyopita hawezi yakasabika katika makosa haya endapo kama ukitubu na Mungu atakusamehe.
Amina sana. Basi Mungu awabariki sana. Na sasa VOP watakuja kwa wimbo mmoja. Mara baada ya hapo mchungaji wa mtaa David Silvanus Odindo atakuja kwa ajili ya kurekebisha vitu fulani na matangazo ya kukazia jioni ya leo. Mara baada ya hapa tutakuja kuambia nini kitakachokuwa kikifuata punde mchungaji David Odindo atakaposhuka kwenye kibweta hiki. Mimi ni Paul Simfukwe, niko naye Salome Mahewa. Mungu awabariki.
Amina.
Alisema mbali hakuinua hata macho yake, alijipiga piga kifuani mwake akaomba, ewe Mungu, naomba uniuwie radhi, mimi sistahili. Mimi wa dhambi zote nilizotenda, hata zake ibada zetu ni bure, hata sisi kati yetu tumo watu wawili, kujisifu kama yule Mfarisayo. Kudharau wengine, ibada zetu ni bure. Kama yule mtoza ushuru, tusione wakamilifu, kumbe tu wenye dhambi. Atuuie radhi mtoza ushuru, tusione wakamilifu, kumbe tu wenye dhambi. Atuuie radhi msamaha wa Bwana.
Basi wale wote ambao tuliambiwa tubaki, tukumbuke kufanya hivyo. Na ratiba yetu kesho itaanza saa 3 kamili. Saa 3 kamili ni muda wa kuanza. Kama kuna kipindi cha uimbaji ni kabla ya saa 2:30 hapo kwaya zote ziwe hapa, ili tuendane na ratiba yetu vizuri, tuwe tunamaliza kwa wakati ambao uliopangwa. Basi nikaribishe wanaendesha kipindi hiki waendelee na ratiba ya jioni ya leo. Karibu.
Makambi Mtaa Kasulu 2022.
Nitakwenda kwa nguvu za Mungu.
Na tunaomba kidogo wanakwaya tusikilizane hapa. Tulisema kwamba swala la muda hili hatutalifanyia mchezo, na kwa bahati mbaya sana kuna baadhi ya watu wameshindwa kuwa makini katika hili. Kama ikitokea muda wa mapumziko umeenda na chakula hakijarudi na unatakiwa kurudi kwa ajili ya kipindi, basi itafaa sana kama iko chakula ukikisubiria baadaye, lakini ukaja kwenye kipindi kwanza, halafu basi chakula hicho utakitumia baadaye. Kwa maana hiyo tunaomba tena kesho saa 2:30 kipindi cha uimbaji kitakuwa kinaanza, na hivyo tuziombe kwaya zote tuwe makini katika hili. Saa 2:30 tunaanza kweli, na kama ikitokea kwaya iliyoko kwenye ratiba haijaimba, basi hatutamani kuona meseji kwamba tunatumia kwaya fulani, tunatamani kuimba. Hilo ni utaratibu ambao uko wazi. Jambo jingine, tunatambua kuna watu katika kambi hili wanatamani kutubariki sana kwa nyimbo, huenda ni vikundi, ni watu binafsi. Lakini habari ni hii kwamba katika kambi hili tutatumia kwaya zilizokwisha kupitishwa na makanisa yetu ama makundi yetu. Rome.
Na Mr. Paul, ningependa kushukuru uwepo wa kila mmoja mahali hapa kwa sababu kambi bila watu hilo sio kambi na sio sikukuu rasmi. Kama tulivyosema kwamba katika sikukuu yoyote watu ni kitengo muhimu sana. Tunakushukuru kwa uwepo wako, lakini ikiwa ni kama mtazamaji unayejiunga nasi sasa kupitia YouTube channel yetu ya The Voice of Prophecy, tulikuwa mubashara katika kanisa hili la Adventista wa Sabato hapa mjini Kasulu. Na endelea kwa pamoja nasi, endelea kushirikiana nasi ili kwamba uweze kubarikiwa kupitia makambi haya ya Kasulu mjini. Lakini pia ningependa kuwashukuru walioweza kufanikisha matangazo haya, na mpaka sasa watu wengi wanazidi kubarikiwa kupitia makambi haya 2022 Kasulu. Mr. Paul, namshaurije mtu ambaye anapanga kukosa kesho?
Kwamba kama Mungu akikupatia, tumeambiwa kesho sio yako, lakini ikitokea Mungu amekupatia ofa ya kuwepo kesho, basi fanya juu chini ili kusudi uwepo katika kambi hili. Lakini pia tunapenda kuambia mpenzi mtazamaji, mara baada ya kupokea somo zuri sana la pekee kutoka kwa mchungaji Daktari Godwin Lekundayo, mara baada ya muda mfupi utabarikiwa na music extravaganza kutoka kwa kwaya ya Sauti ya Unabii. Kwa hiyo huu ni mbaraka mwingine ambao unakuijia kupitia YouTube channel ya The Voice of Prophecy. Kwa hiyo.